Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki pia. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hizi ni siri za Biblia. Nimekuandalia simulizi inayomhusu Ibrahim pamoja na mkewe Sara. Sasa ni haya majina ambayo tunayafahamu sana, lakini kabla Ibrahimu alikuwa anafahamika kama Abram na mke wake Sara alikuwa anafahamika kama Sarai, na kufahamisha kuhusu wao pamoja na maisha yao kwa ujumla. Napatikana pia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Siri za Biblia au WhatsApp namba kupitia 0758 70 88 04. Karibu tumfahamu Ibrahim na Sara. Miaka miwili baada ya gharika, wakati mwana wa Nuhu anayefahamika kama Shemu alikuwa na umri wa miaka 100, na Shemu alikuwa na mtoto anayeitwa Arfaksadi. Hii inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 10. Sasa wakati Arfaksadi alipokuwa na umri wa miaka kama 35 hivi, naye alifanikiwa kupata mtoto. Mtoto wa Arfaksadi aliitwa Sela. Inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 12. Vizazi kadhaa vilienda kwa jinsi hii. Wakati wa takriban miaka kama 300 kupita, mtu aliyefahamika kama Abram alizaliwa. Jina la baba yake aliitwa Tera. Kuifahamu hii story pamoja na baba yake, unaweza kufunua kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 26. Kumbuka hizi ni siri za Biblia, kwa hiyo ni lazima tuwe na uhakika ama uthibitisho na maandiko kutoka kwenye kitabu husika, yani Biblia. Sasa Abram alilelewa kwenye mji unaofahamika kama Mesopotamia. Kitabu cha Matendo 7 mstari wa 2 kinaeleza wazi. Sasa huo mji uliitwa Uru. Hauko mbali sana na mahali ambapo Nimrod alianza kujenga ule mnara wa Babeli, ambao nakumbuka tumeshauzungumza, lakini pia unaweza ukajisomea kupitia kitabu cha Mwanzo 11 mstari wa 2 ukapata historia ya Nimrod pamoja na mnara wa Babeli. Sasa hapa Abram kama alivyokuwa Nuhu, alijifunza kuzitii sheria mbalimbali za Mungu, wakati kwamba watu wa ulimwengu ule walikuwa na utaratibu wa kuabudu sanamu na walikuwa wakiishi mbali sana na njia ama maagizo ya Mungu mwenyewe. Lakini Abram alikuwa ni mmoja wa wachache sana ambao hawakuzishiriki imani hizi za kipagani. Akiwa huko Mesopotamia, Abrahamu alikuwa na maono yake ya kwanza au wito kutoka kwa Mungu kuondoka na kuiacha nchi yake pamoja na watu wake. Inapatikana kwenye kitabu cha Matendo 7 mstari wa 2. Lakini wakati alipokuwa na umri wa takriban kama miaka 75 hivi, Abrahamu alikuwa tena ameambiwa aondoke na familia yake na kwenda nchi nyingine kabisa tofauti na alipo. Mungu alimwahidi Abraham kwamba kama atatii amri pamoja na maelekezo yake yote ambayo anampa, basi atajibarikia na atafanyika kuwa baba wa taifa kubwa. Hii ahadi inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 3. Sasa kipindi ambacho taifa hili litafurahia baraka fulani za muhimu na za aina yake, Ibrahim hakujua ni nchi gani anayokwenda na ipoje, inafananaje, na pia hakujua ni baraka gani ambayo watapewa watu wake. Lakini pamoja na kutokujua yote, alimwamini Mungu na aliendelea kumtii. Akiwa pamoja na mke wake Sarai, Abrahamu alimchukua na kwenda naye mpwa wake pia, ambaye alikuwa anafahamika kama Lutu, pamoja na mke wa Lutu. Na kulikuwa na baadhi ya wachungaji kwa lengo moja tu, ili wakachunge ile mifugo yao pamoja na kondoo zao, na watu mahiri fulani fulani katika shughuli za kuchunga, kwa lengo moja tu la kwenda kuchunga mifugo yao, yani ng'ombe ambao walikuwa nao. Sio jambo dogo kwa Abraham kuondoka na kuiacha familia yake pamoja na mali zake zote, halafu kwenda nchi ya mbali. Sio jambo dogo. Huu uzito unaweza ukaupata kwenye kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa 4. Sasa baada ya majuma mengi sana ya kusafiri, walitumia muda mrefu sana, wiki kadhaa, walifika kwenye nchi ya Kaanani. Wakati Mungu alipomwambia Abraham kuwa anapaswa aondoke, Kanaani ilikuwa ni nchi yenye rutuba sana, ambayo ilikuwa na udongo mzuri sana udongo wa kulima na kukuza vitu. Lakini watu wa nchi ile walikuwa ni wabaya, halafu walikuwa watenda dhambi sana. Kwa hiyo Mungu alisababisha baa la njaa lije kwenye hiyo nchi. Pamoja na kwamba nchi ilikuwa nzuri, sasa kwa sababu ya ubaya wa watu ama matendo maovu ya watu, ilibidi Mungu abadilishe ule utaratibu. Huwezi amini, njaa ilitokea mara tu baada ya Abraham kufika Kanaani. Ukosefu wa mvua ulisababisha matunda ya miti, uoto wa mboga mboga na nyasi kukauka kabisa. Kulikuwa na chakula kidogo kwa ajili ya wanyama ambao alikuwa nao Abraham pamoja na Lutu, wale wanyama ambao aliwaleta Kanaani. Na kusingekuwa na ng'ombe na kondoo, kusingekuwa na chakula kabisa cha kutosha kwa Abraham pamoja na wengine wote ambao alikuwa nao. Sasa habari zililetwa na wasafiri kwamba katika nchi ya Misri hakukuwa na uhaba wa mvua. Kwa hiyo Abraham pamoja na familia yake hakukuwa na namna, ilibidi washuke kwenda mpaka Misri ili kuokoa mifugo yao. Mungu alikuwa amekwisha weka agano na Abraham, na ilikuwa ni agano la kumpa nchi na kumpa chakula pale pale alipokuwa. Lakini bado hakuwa na imani ya kutosha kukaa pale na kuendelea kumwamini Mungu wakati mazingira yanaonyesha kwamba hapa hamna kitu. Njaa inazidi kuongezeka. Hatimaye tutaona kwamba Ibrahim alikuwa ni mtumishi mwaminifu, lakini pia alikuwa ni rafiki wa Mungu kupitia utii wake. Bado tupo na siri za Biblia, tuendelee kufuatana vyema kabisa, tufahamu maarifa haya ya kimungu. Katika nchi ya Misri, ustaarabu mkubwa ulianza na kuwepo tu mara baada ya gharika kuu. Wale wafalme wa Misri ama wanafahamika kama mafarao walikuwa ni matajiri wakubwa, licha ya kwamba ibada ambazo walikuwa wanasali ama kuabudu zilikuwa ni za sanamu, lakini walifaidi mema yote yaliyomea kutoka ardhini. Yaani chochote walichopungukiwa walikichukua kutoka kwa wengine kwa kutumia nguvu. Kwa kuwa Sarai alikuwa ni mwanamke mzuri sana na Abrahamu alikuwa anamuogopa mfalme wa Misri kwa kumdhania kuwa huenda angempenda na kumchukua mke wake ili awe miongoni mwa wake zake wengi. Ilibidi akae chemba kidogo, akazungumza na mke wake Sara. Akamwambia Sara, inabidi useme kwamba wewe ni dada yangu na wala usimwambie mtu yoyote, hata mfalme akikuuliza usimwambie kwamba wewe ni mke wangu. Hii siri inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 12 kuanzia mstari wa 12 mpaka 13. Hakukuwa na namna, ilibidi Sara, pamoja na kwamba alikuwa ni mke halali wa Abraham, ilibidi ajitambulishe kwamba yeye ni dada. Lakini ukweli ambao labda ulikuwa hauujui, Sarai kwa kweli alikuwa ni mke ambaye alikuwa ni dada binamu wa Abraham, kwa kuwa baba yake alikuwa ni baba yake Ibrahim pia. Hii siri sijui kama unaielewa vyema, lakini mama yake hakuwa ni mama wa Abraham. Mmenielewa? Abrahamu alitaka kuitumia fursa hii kwa kunena nusu ukweli, yani kutokujiweka uwazi kabisa, kwa kuwa aliogopa kwamba kama itajulikana kwamba alikuwa ni mume wa Sarai, basi Wamisri wangeweza kumuua ili kwamba Sara awe huru kuolewa. Kulikuwa na utaratibu wa ajabu sana huko enzi hizo. Mfalme ambaye Abrahamu alikuwa anamuogopa akatokea mara moja, ingawa alikuwa na umri wa takriban kama miaka 65 hivi. Sarai bado alionekana kuwa kama mwanamke kijana. Sarai alikuwa mzuri sana. Acheni jamani, alikuwa mzuri, alikuwa anavutia sana kwa kumwangalia. Kabla ya hapo ilisemekana kuwa na kulikuwa na uvumi kwamba mwanamke huyu asiye wa kawaida angepewa upendeleo wa aina yake na Farao, ambaye aliamuru kuwa aletwe kwenye jumba la kifalme. Farao alifurahishwa sana na mwonekano wa umbo la Sarai na akapanga awe mke wake bwana. Akampa Abraham zawadi zenye thamani kubwa sana, zikiwemo wanyama wa kufuga, watumishi pamoja na makazi, sehemu fulani nzuri ya kuishi, akiamini kwamba anampongeza kaka yake Sarai, kumbe ni mume bwana. Na alifanya hivyo akiamini kwamba Abraham ni kaka yake kabisa na Sara. Jambo gumu sana kulifanya hili, tulisikie tu kwa wengine. Lakini Abraham alitenda dhambi kwa kuwa aliongopa kwa Farao, na Farao naye alitenda dhambi kwa kumchukua mke wa mtu mwingine. Sasa kwa ajili hii Mungu akaiadhibu kwa magonjwa nyumba ya Farao. Farao baada ya kugundua ukweli alimkasirikia sana Abraham. Ilibidi atoe amri baada ya kuujua ukweli wote. Akamrudisha Sarai kwa mume wake ambaye ni Abraham, halafu akawaamuru watu wake wahakikishe kwamba Abraham pamoja na familia yake na mali zake zote wasindikizwe kwa usalama mpaka watakapotoka nje ya Misri. Tunaweza kuona hapa kwamba ndoa na sheria za Mungu zilijulikana hata kipindi cha zamani. Sasa turudi Kanaani.
Abraham pamoja na Lutu na wake zao pamoja na watumishi wao ilibidi waondoke wao pamoja na mifugo yao, wakarejea Kanaani baada ya kutoka Misri. Abrahamu akaenda moja kwa moja mahali alipokuwa amemjengea Mungu madhabahu alipokuja mara ya kwanza tu Kanaani. Kuna sehemu aliitenga akajenga madhabahu kwa ajili ya kuzungumza na Mungu mwenye enzi. Katika kipindi hiki njaa katika Kanaani ilikuwa imeshaisha. Kwa hiyo mifugo na wanyama aliyokuwa nao Abraham pamoja na Lutu ilianza kuongezeka. Mungu alimbariki Abraham na Lutu kwa kuwa alikuwa ni sehemu ya familia ya Abraham. Lakini kwa kuwa wanyama walikuwa ni wengi sana, watumishi wa Abraham na wa Lutu walianza kugombea mahali pa kuwafugia pamoja na sehemu za malisho. Sehemu zilizokuwa na majani mengi na mazuri walianza kuzigombea sana. Abrahamu hakupenda hiyo picha na hakupenda hilo tatizo litokee. Kwa ilibidi amshauri Lutu kwamba achague aende sehemu nyingine tofauti na yeye ili akaishi, at least watengane kidogo. Mungu alimwahidi nchi ile Abrahamu. Ilikuwa ni haki yake kabisa Abrahamu achague kwanza mahali anapotaka kwenda ili wanyama wake wakapate malisho. Lakini kwa moyo usio wa ubinafsi alimwambia Lutu achague kwanza. Kiukweli Lutu alitazama chini kwenye udongo mzuri na kwenye utajiri kwenye bonde la mto Yordan. Simulizi nyingine nzuri ya mto Yordan tutakufahamisha mbele ya safari, Mungu akitupa uzima. Baada ya Lutu kutazama huko, akamwambia Abraham kwamba anaitaka nchi ile. Hii inamaanisha kwamba alimwachia Abrahamu uwanda wa juu, lakini Abraham aliridhika kwa kuwa alimuona Lutu alikuwa ameridhika pia. Hii simulizi unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Mwanzo 13 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 12. Najitahidi kukuelezea maandiko haya na Mungu akusaidie uwe unapata muda wa kuyasoma ili ujue ukweli. Hatimaye Mungu akanena na Abraham, akanena naye tena akamwambia, nchi yote anayoiona pande zote itakuwa yake milele na ya watoto wake, ambao idadi yao itakuwa kama mchanga au mavumbi ya dunia. Kisha Abraham akaliondoa hema lake akaenda Hebron, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Hii ilikuwa ni ahadi ya ajabu kwa Abraham, ambaye hata hivyo kwa kipindi hiki alikuwa anakaribia umri wa miaka 80 na akiwa hana mtoto kabisa. Wakati huo huo, Lutu pamoja na familia yake wakaondoka, wakabeba hema zao, wakaenda karibu na mji wa Sodoma kwenye bonde tajiri la Yordan. Lutu alidhani kuwa angefanya uchaguzi sahihi na wa busara kwa kwenda kwake kule. Hakujua kuwa atakumbana na matatizo makubwa sana na watu wanaoishi huko. Walikuwa ni watu wagomvi sana, watu wenye tabia mbaya zisizo za kawaida. Akiwa kama mcha Mungu, Lutu asingepaswa kwenda na kuishi karibu na wale watu. Najua unaifahamu simulizi ya Sodoma na Gomora. Sasa Lutu ndo alichagua kwenda kuishi huko kabla ya majanga ya Sodoma kupatikana. Nitakufahamisha mbele ya safari. Muda mfupi tu baada ya Lutu kwenda maeneo ya Sodoma, vita ilianza kati ya wafalme wa miji mitano ya bonde la Yordan. Na wafalme hawa wanne wa nchi hii walikuwepo wakati Nimrod alipoanzisha ufalme wake. Wafalme wanne walio mbali na yule mwingine walishinda vita. Watu walioishi kwenye mji wa mabonde makuu mawili, yani mji wa Sodoma pamoja na Gomora, walifukuzwa. Na baada ya kufukuzwa walikimbilia milimani. Walikuwa ni baadhi ya wale walioponyoka na kuokoka. Wengi wao walikamatwa na kufanywa watumwa kwa waliowashinda. Sasa miongoni mwa hawa mateka walikuwa ni Lutu, familia yake pamoja na watumishi wake. Na hii ilibidi mali zote za Lutu zikachukuliwa na wao wakachukuliwa pia. Wakati ujumbe ulipomfikia Abraham kuhusu yale yaliyotokea, Abrahamu alitoka na kuwafuata wale wafalme walioshinda akiwa na wanaume wa vita takriban kama 318. Ilihitaji ujasiri sana kukabiliana na jeshi lenye wanaume wengi zaidi kiasi kile kuliko wale aliokuwa nao Abraham. Lakini Abrahamu alimwangalia Mungu amsaidie, na Mungu alimsaidia. Mungu alimsaidia kwa kumpa nafasi ya kuizunguka kimya kimya ngome ya wafalme wanne. Watu wao walichukuliwa kwa mshangao. Kwenye giza hawakuweza kusimulia ni kwa kiasi gani yale majeshi yalikuwa yanawashambulia, kwa kuogopa kwamba huenda walikuwa ni wengi sana. Ilibidi wakimbie mlimani karibu na Dameski, sehemu moja inaitwa Dameski, hadi pande za kaskazini, wakiwaacha nyuma mateka na mateka waliotekwa kwenye bonde la Yordan. Mfalme wa Sodoma akaja pamoja na watu waliobakia ili kumpa heshima Abraham kwa kile alichokifanya kwa maadui zake. Hata hivyo hakujua kwamba Abrahamu alifanya hivyo kwa sababu ya Lutu pamoja na familia yake. Mkutaniko huu ulifanyika mara moja karibu na mji wa Salemu, ambao hatimaye ulikuja kufahamika kama Jerusalem. Melkizedeki mfalme wa Salemu pia alijitokeza kwenda kukutana na Abraham. Watumishi wa Melkizedeki walimletea mkate na mvinyo Abraham pamoja na watu wake, yani wale mashujaa ambao walienda kupambana pamoja. Melkizedeki alimbariki Abraham kwa kuwaokoa watu ambao walikuwa mateka. Melkizedeki alikuwa sio mfalme tu, bali alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Simulizi ya Melkizedeki unaweza ukaipata kwenye kitabu cha Waebrania 7 mstari wa kwanza. Inapendeza kujua kwamba Masihi alipaswa kuja na kuwa kuhani wa milele baada ya utaratibu wa Melkizedek. Yeye ni kuhani mkuu wa milele, lakini hakuwa Melkizedek aliyekutana na Ibrahim. Yeye alikuwa ni kuhani mwingine wa namna ingine. Yesu alikwenda kama mtangulizi kwa niaba yetu. Hii ina maana ya kwamba inatupasa sisi pia kuwa makuhani kwa namna ile. Ukuhani wa Melkizedek ni sehemu ya ahadi ya Mungu. Sasa maana ya mkate na divai au mvinyo ambao ulitolewa na akapewa Ibrahim inahusiana moja kwa moja na mkate pamoja na divai au mvinyo ambao ulianzishwa kutumiwa na Masihi kwenye mloa ama meza ya Bwana. Na tukio hili linaonekana kuelekea kwenye kutolewa kwa Roho Mtakatifu chini ya huduma mpya ya kikuhani wa aina ya Melkizedek kama ulivyoanzishwa na Masihi. Abraham alimpa Melkizedeki fungu la 10 au sehemu ya 10 ya vitu vyote vilivyoachwa na washambuliaji ambao walikimbia, ingawaje Ibrahim hakujichukulia chochote kiwe mali yake. Na hii inatuonyesha kwamba uzao wa Ibrahim watatoa zaka zao kwa makuhani. Sheria ya Mungu ya utoaji zaka inasema kuwa mtu yoyote anayeshindwa kutoa zaka ya mapato yake kwa makuhani wa Mungu anamuibia Mungu. Kitabu cha Malaki 3:8 kinaeleza ukweli huu. Mali zote tulizonazo ni za Mungu. Utoaji wa sehemu ya 10 kumrudishia Mungu ni moja ya njia sahihi za kuonyesha kumtii na kumheshimu yeye. Mfalme wa Sodoma alitoa na kumpa zawadi Abraham kwa chochote alichokifanya, lakini Abrahamu alikataa kupokea hivyo vitu. Miaka kadhaa mingine iliyofuata, wakati Abrahamu akiishi maisha ya amani, amani nyingi hemani mwake, mlima wa juu ya bonde la Yordan, malaika wa Bwana alikuja tena na kuongea naye. Ilikuwa ni kwenye maono. Alimwambia kwamba kwa sababu ya utii wake basi atakuwa baba wa taifa kubwa. Abraham na mke wake walikuwa wanaendelea kuzeeka, wakiwa wamepita ule umri wa kuweza kupata mtoto. Kwa hiyo Abrahamu alishangazwa sana na ahadi hiyo. Akamkumbusha yule malaika kwamba yeye hakuwa na mtoto na hana mrithi wa kurithi mali zake. Abrahamu alimwambia kwamba mrithi wake atakuwa ni mtoto wake mwenyewe, na kwamba kama anaweza kuzihesabu nyota zilizogizani usiku, basi angeweza kujua idadi kubwa ya watu watakaotokana na kizazi chake kutokana na mtoto wake mmoja. Abrahamu aliamini na alibarikiwa kwa ajili ya hilo. Ndipo Abrahamu alimwambia awachinjie baadhi ya wanyama waliosafiri na ndege na awaangike nje wawe kama sadaka. Mara tu usingizi mzito ulipompata Abraham, akaota ndoto kwamba alikuwa kwenye giza nene sana, na kwamba sauti ya malaika ilimjia ikitoka kwenye hilo giza. Hiyo sauti ilimwambia mambo yatakayotokea miaka mingi baada ya kufa kwake Abraham. Ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watawatesa kwa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Hii ndoto inapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo 15 mstari wa 13 mpaka 16. Na ndoto hii ilikuwa ikitabiri uteka na utumwa wa wana wa Israeli katika nchi ya Misri utakaotokea baadaye. Abraham akaamka na akaona moto mkubwa sana kama tanuru ukipita mbele yake na ukiteketeza zile nyama za wale wanyama na ndege aliyowawamba na kuwaweka nje ya hema yake. Wakati alipokuwa anaona jambo hili la kushangaza, imani yake kwa Mungu iliimarika sana kuliko mwanzo. Na siku hiyo hiyo Mungu akafanya agano lingine na Abraham.
la kwamba atakuwa na uzao mwingi na kutakuwa na mali nyingi na kumiliki nchi kubwa pamoja na baraka nyingi nyingine za mali. Sarai mkewe Abraham alikuwa na umri wa miaka 75 wakati ule, na aliamini kwamba alikuwa amezeeka sana na asingeweza tena kupata mtoto. Hakuweza kujua kwamba ilikuwa inawezekana kwake na kwa Abraham, kwani wazazi wa mtoto ambaye kutoka kwa huyo mamilioni ya watu watatokea. Sara alikuwa na binti wa kazi wa Kimisri, alikuwa anafahamika kama Hajiri. Hajiri alikuwa ni mwanamke kijana na mdogo sana. Ilibidi Sara amwambie Abraham kwamba amchukue huyo Hajiri ili awe mke wake wa pili, akitarajia kwamba Hajiri atawazalia mtoto na atakuwa wa kwao wote. Wakati huo mara nyingi wanaume walikuwa wanaoa zaidi ya mke mmoja. Hakukuwa na namna kwa Abraham, ilibidi afanye kama Sarai alivyomshauri, na ndipo Hajiri akawa mjamzito. Hii simulizi tunaifahamu. Mara baada ya Hajiri kupata ujauzito na kupata mtoto, ilibidi aanze kuleta dharau kwa Sarai, akidhani kwamba yeye ni bora kuliko Sarai, na kwa kuwa sasa ana mimba ya mtoto wa Abraham. Nataka nikuvushe kidogo nikupeleke kwenye kipindi kirefu kingine ambacho wageni watatu walienda kumtembelea Ibrahim kwenye hema yake. Watu hawa walikuwa ni malaika waliomtokea kwa muonekano wa kibinadamu. Ilikuwa ni wanadamu wanaume. Hii unakutana nayo kwenye kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa kwanza. Sasa katika siku hizo, kwa kuwa kusafiri kulikuwa ni jambo gumu sana na ilikuwa ni jambo la kuchosha, basi ukarimu ulikuwa ni mwingi sana. Ibrahimu aliwakaribisha watatu hao wale chakula halafu wapumzike. Chakula kiliandaliwa kwa ajili yao. Baada ya wao kula, Ibrahimu aliarifiwa kwamba ndani ya kipindi cha mwaka mmoja Sara atakuwa na mtoto. Hii ilikuwa ni habari ya kupendeza na ya kushangaza sana, hasa kwa Ibrahim pamoja na Sara, na hasa Sara. Kwa hakika ilikuwa ni vigumu sana kwake kuamini habari hizi. Wakati watu hao walipomaliza kula, wakainuka na kuondoka, wakaanza kuiangalia Sodoma. Kisha Mungu akamwambia Ibrahim kuwa wale malaika walikuwa wanakwenda Sodoma ili kwenda kujionea ni kwa kiasi gani watu walivyo waovu, watu wanavyoishi kwa maovu na anasa. Kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 16. Kabla sija kuingiza zaidi kwenye simulizi ya maangamizi ya Sodoma na Gomora, nataka hii simulizi itafuata. Tutayafahamu mengi sana kwa sababu kwa muda huu naweza nikazungumza machache, lakini kwa simulizi inayofuata tutazungumza kwa upana kabisa. Lakini ninachotamani wewe ukifahamu ni kwamba Ibrahimu alitumika kama moja kati ya ukombozi. Alijaribu na alijitahidi sana kuiokoa Sodoma na Gomora, hasa kwa maneno yake. Kwa bahati mbaya hakukuwa na idadi ya watu ambao aliwatamka Ibrahim kwamba ingekuwa kuna watakatifu idadi hiyo, basi Sodoma na Gomora ingepona na isingeangamizwa kwa moto. Ibrahimu akiwa amekaa nyumbani kwake kwa amani milimani kwa juu, aliamka mapema asubuhi, akaangalia maeneo ya chini upande wa Sodoma. Alishangazwa sana kuona wingu la moshi likitoka na kuelekea juu ya uwanda uliochafuliwa kwa weusi wa miji yake. Ikieleweka wazi sana kwake kwamba hakukuwa hata na watu 10 tu waliokutwa wema huko Sodoma. Baada ya Ibrahimu akagundua kwa furaha kuwa Mungu amejibu maombi yake. Mji wa Soari, ingawaje ulikuwa kwenye uwanda wa maeneo ya Sodoma na Gomora, uliachwa usiangamie ili kwamba Lutu aweze kukimbilia huko. Alipogundua hilo kwa kukaa kwake huko Soari, angekuwa anaishi katikati ya watu ambao walikuwa hawamchi wala kumwogopa Mungu. Ndipo Lutu na binti zake wakakimbilia milimani. Angeweza kuwa tajiri zaidi na asingekuwa na matatizo kabisa kama angechagua kuishi katikati ya watu waovu wa Kanaani. Baada ya matukio yote hayo kutokea, Ibrahimu aliondoka na kwenda Hebron, upande wa kaskazini wa nchi ya Kanaani. Hapo ndipo Sara alipofariki, na alifariki akiwa na umri wa miaka 127. Ibrahimu mumewe Sara ilibidi anunue shamba kubwa sana sehemu ile. Kulikuwa na pango mle shambani, na humo ndipo alipomzika mke wake Sara. Lakini kipindi ambacho Ibrahim alioa mwanamke mwingine ambalo jina lake aliitwa Ketura, Ibrahimu alimwachia kila kitu alichokuwa nacho Isaka, mtoto wa kwanza wa Ibrahim pamoja na Sara. Sikutaka kumzungumzia sana Isaka hapa mwanzoni kwa sababu naye ana simulizi yake kubwa sana ambayo tutaifahamu mbele ya safari. Ndio maana nimeona nipite pite tu kidogo juu kwa juu. Miaka yote aliyoishi Ibrahim ilikuwa ni jumla ya miaka 175.
Ibrahim naye alifariki. Watoto wake Isaka pamoja na Ishmaeli walimzika kwenye pango ambalo Ibrahim alimzika mke wake Sara. Baada ya kufariki Ibrahim, Mungu alimbariki mtoto wake Isaka ambaye hatimaye alikwenda kuishi karibu na Beeri Lahai Roi. Mwanzo 24 mstari wa 7 mpaka wa 11 una maelezo yote haya. Jifunze zaidi kuhusu Ibrahim, uzao wake na ahadi zake kwa Mungu kwenye tovuti yetu ya www.sirizabiblia.com. Lakini pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii kwa jina la Siri za Biblia. Na kwa msaada zaidi au maoni, basi usisite kuwasiliana nasi kwa ujumbe mfupi kupitia namba ya simu inayoonekana hapa. Simulizi hii imeandaliwa, kuhadithiwa na kuhaririwa nami Innocent Mashauri. Hakikisha unakutana nami Jumapili ijayo ili tuweze kuupata mwendelezo wa simulizi ya Isaka, mtoto wa Ibrahim.